Bwana, pole na mchezo. Mchezo wa kwanza wa klabu bingwa mnapoteza nyumbani, na ukizingatia klabu bingwa timu nyingi huwa zinaanza kupata ushindi nyumbani. Ukizingatia mtani wako jana ameweza kujikusanyia pointi 3. Wewe shida ilikuwa hapo wapi kwa upande wako?
Matokeo tumeyaona, na ili kupatikana kwa matokeo, na mpira unakuwaga matokeo na matatu. Kila siku mimi huwaga nasema kwenye mpira huwa kuna matokeo matatu, lakini katika matokeo matatu ili yapatikane lazima mmoja afanye makosa. Tumepata nafasi za kutosha ila hatujazitumia, ila wao wamepata nafasi moja tu wameweza kuitumia. Kwa hiyo naweza nikasema, lakini pamoja na yote mimi naweza nikarusha dongo juu ya kocha wetu huyu manager huyu, kama amepanga mwenyewe kikosi kile, hapana. Mimi sijasomea mpira, lakini mimi naangalia mpira, ndio maana nikaupenda mpira na uona mpira jinsi unavyochezwa mpira. Kwa mpira tuliokuwa tunacheza sisi, kipindi cha kwanza kinaanza, unaona kwanza kikosi tayari moyo yani unakuwa na kitu fulani ambacho unategemea kinaenda kutokea.
Lakini ukitazama mchezo kipindi cha kwanza mlitengeneza nafasi ya dhahabu kabisa, Abrahamu akakosa. Kipindi cha pili mkapata nafasi nyingine ya dhahabu, Mpanzu anakosa. Shida ni kikosi au na kutotumia nafasi kwa wachezaji?
Yani haijalishi kwamba labda tumekosa nafasi au tumepata nafasi, hata kama tungeshinda magoli mangapi, lakini bado kulikuwa na mapungufu kwenye kikosi. Sisi hatuchezi, lakini tunaona yani pale mbele kulikuwa na mapungufu makubwa mno. Nani alikuwa namba 9 kipindi cha kwanza? Haya, kipindi cha pili kimeanza, unaanza na huyo Soa, sawa, unacheza unacheza, unatoa tena viungo wote, wakabaji wote wametolewa. Kamara, Nabi Kamara ni kiungo mkabaji, unamtoa huyo N'Golo Kante, huyo Kante huyo unamtoa. Unategemea nani sasa akabe pale? Unamng'ang'ania Maema acheze pale hiyo namba. Maema amefanya nini? Yaani dakika 90 zote Maema anafanya nini uwanjani?
Kwa hiyo ukitazama kwenye upande wa Simba, maana tatizo bado lipo kwa kocha, bado hamjapata kocha sahihi.
Anazurura tu. Hadi kwa kocha, kikosi tuna kikosi cha kutosha sana. Nadhani kuna wachezaji wengine hawakuwepo hata leo. Kina Kibu Dennis hawakuwepo hata leo, lakini ni wachezaji wazuri. Unaona? Hata ambao walikuwa nje bado ni wazuri, lakini kikosi yeye mwenyewe kocha kakosea, kaja na pressure tena katoa wachezaji wazuri, ambacho ndo tulikuwa tunategemea kwamba waache wale wazuri, ingiza wale wazuri tena ili tuone timu inacheza vizuri, ibalance. Ile balance ipatikane. Lakini unakuja tena unaharibu pale katikati. Viungo wote wakabaji wanakosekana, wale jamaa wakichukua mpira wanakuwa wana drive kwenda kutushambulia sisi, ni rahisi mno. Mpaka wale mabeki wetu wale wawili wale nani huyu Diluki yule na pamoja na huyu nani
Ndio. Nangu.
huyu beki huyu
Yupi?
aliyetoka nani JKT.
Nangu aliotoka JKT.
Nangu yule Nangu, unaona wanafikiwa haraka. Wale jamaa wana pesi kwa hali ya juu, wanakuja wanawafikia hawa, kwa sababu umemtoa Kante, umemtoa Nabi yule Kamara, unategemea nani akabe sasa brother? Hata wewe tu unaambiwa pale Simba nani mkabaji, ukiambiwa tu
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwa mafahali wawili hawakai zizi moja. Wanasema kwamba uwepo wa Matola pamoja na yule meneja unatengeneza sitofahamu kwa upande wao, kwamba wanakuwa kama waelewani kwenye kutengeneza kikosi.
hapana.
Wewe unazungumzaje hilo?
Mimi hilo nalizungumza, hapana.
Ndio.
Hicho sio solution ya kufanya kwamba Matola labda aliingilia kwenye kikosi kile kwamba apange.
Wanasema kwamba Simba kama inaamua kusafisha basi isafishe kote, kwa sababu wanasema kwamba kila msimu ambao kocha anafukuzwa Matola kwa nini anabaki? Wanasema kwamba naye anataka hilo.
Hiyo sio kosa.
Sio wewe kwa unaona sio sababu, unapigana nao kabisa.
Hiyo sio kosa. Mimi sio sababu yoyote yule. Kwa nini nani huyu tulikuwa naye? Huyu kocha tuliyemfukuza juzi, aliyeondoka juzi.
Ndio.
Matola kuwepo.
Alikuwepo.
Lakini kuna mtu alilalamika. Basi hata sasa hivi kwa kocha huyu bado ni mdogo kwenye hii timu.
Kwa nini alifukuzwa?
Timu ya Simba ni timu kubwa. Kwenye renki ni nafasi ya 5.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kocha ni mdogo, Simba ni kubwa. Kocha bado hastahili kuwepo.
Sahihi.
Lakini tulimsifia kwenye mechi kadhaa kipindi amemtoa Mzingizini, amecheza, mlisema ni bonge la kocha. Leo mbona mnabadilika mashabiki?
Kusema kwamba kuwa kocha sio kwamba ndio maana kuna mchezaji mkubwa na mchezaji mdogo. Sio kwamba hajui kucheza. Anacheza, lakini kwa wakubwa anaweza asifue dafu.
Kwa hiyo kwa kumuona kocha huyu unaweza kusema kwamba aweza akawafikisha nchi hadi. Unaweza kusema kwamba msimu hata robo finali tusiione wala kuwa nafasi ya tatu kwenye kundi.
Kwa jinsi nilivyoona kwa huyu kocha, hapana, sidhani kama tutaifika hata hiyo robo.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.